Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Kanisa la Anglikana Tanzania limeiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka mifumo madhubuti ya kuratibu haki za uanzishwaji wa jumuiya za kidini kwa nia njema ya kulinda amani, umoja na mshikamano wa Watanzania. Tamko hilo limetolewa katika ofisi kuu ya jimbo jijini Dodoma na Mchungaji Mlula, huku akitaka serikali itazame upya usajili wa makanisa ambayo yanashabihiana majina, kwa kuwa baadhi ya viongozi wa makanisa hayo wanatumia mbinu hiyo ili kuwavuruga na kuwapotosha waumini na hatimaye kuwafanya watumwa wa imani.
Jina langu ni Mchungaji Mlula ambaye ni mtendaji mkuu wa kanisa kwa maana ya katibu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania. Tumewaita kutoa tamko rasmi la kanisa kuhusiana na mwenendo au mienendo ambayo inaonekana kuendelea katika nchi yetu, na hasa vikundi mbalimbali ambavyo vinajihusisha na neno Anglikana wakati wao sio Anglikana. Na nitasoma tamko la kanisa kwa niaba ya askofu mkuu na maaskofu wote kama lilivyoandikwa. Kama inavyofahamika, Kanisa Anglikana Tanzania limekuwepo hapa nchini hata kabla ya uhuru, na usajili rasmi wa Kanisa Anglikana Jimbo la Tanzania ulifanyika mwaka 1970 baada ya kutimiza masharti yote ya kisheria. Kanisa hili ni sehemu ya Kanisa Anglikana duniani ambalo msingi wake ni kanisa la Uingereza. Asili ya Kanisa Anglikana inatambuliwa ndani ya katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania ya mwaka 70 ambayo imeelezwa katika kifungu cha 3 ibara ndogo ya 3 cha katiba kama ifuatavyo. Kanisa ni sehemu ya Kanisa Anglikana ulimwenguni kote katika ushirika wa kanisa moja takatifu, Katholiko na Apostoliko, likiwa na uhusiano wa kihistoria na askofu mkuu wa Canterbury. Katika kifungu cha 4, katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania inatambua misingi ya elimu ya dini yenye elimu yote iliyo lazima kwa wokovu, ikiwemo maandiko matakatifu yaliyomo katika Agano la Kale na Agano Jipya kuwa ndiyo kanuni ya msingi wa imani, yakiwa yametolewa kwa pumzi ya Mungu. Imani ya mitume na imani ya Nikea kuwa ni muktasari wa imani na mwongozo wa ibada kama ulivyo katika kitabu cha sala cha Kanisa Anglikana Tanzania. Hivi karibuni kumekuwa na harakati za baadhi ya waliokuwa wachungaji ndani ya Kanisa Anglikana kuanzisha makanisa yenye majina Anglikana. Miongoni mwa makanisa hayo ni Anglican Church, Kanisa la Kiinjili la Anglikana, The Evangelical Anglican Church na Episcopal Anglican Province of Tanzania. Uanzishwaji wa makanisa hayo umeenda sambamba na wahusika kuhamisha waumini, wachungaji, makanisa na kuendelea kutumia vifaa vya ibada kama vile mavazi na vitabu vya Kanisa Anglikana Tanzania. Mnamo tarehe 15 Septemba 2024, kupitia vyombo vya habari kulitangazwa kuzinduliwa kwa kanisa la Episcopal Anglican Province of Tanzania na kiongozi wake Mchungaji Elibariki Kuta ambaye aliwahi kuwa mchungaji wa Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Mpwapwa. Mchungaji huyo aliamua kuanzisha kanisa hilo baada ya kukosa nafasi ya uaskofu wa Dayosisi ya Mpwapwa. Sinodi maalum ya uchaguzi ya Dayosisi ya Mpwapwa iliyokutana kwa mujibu wa kifungu cha 14 ibara ndogo ya pili cha Katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania ya mwaka 70 toleo la 1204 mnamo tarehe 14 Julai 2023 ilimchagua Reverend Canon Luzinet Richard Kingamkono kuwa ndiye askofu wa nne wa Dayosisi ya Mpwapwa. Kufuatia mchakato wa uchaguzi huo wa kumpata askofu ambao kimsingi umeainishwa vyema ndani ya Katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania mwaka 70 toleo la mwaka 2004, Kasisi Elibariki Kuta alionekana hana sifa za kuchaguliwa kwa nafasi ya askofu kutokana na kutaliki mke na kuoa mke mwingine, na hivyo kukosa sifa za kuwa na ushuhuda mwema na sifa za kwa nafasi hiyo muhimu ya askofu ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania. Baada ya kukosa uaskofu huo, Bwana Elibariki Kuta hakushiriki ibada ya kumweka wakfu askofu wa sasa wa dayosisi hiyo ya Mpwapwa iliyofanyika tarehe 27 Agosti 2023. Na kwa mujibu wa katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania, alipoteza sifa ya kuwa mchungaji au kasisi wa Kanisa Anglikana kwa kushindwa kula kiapo cha utii mbele ya askofu, na akawa amepoteza haki ya kupata leseni ya huduma katika dayosisi hiyo na hivyo kuondolewa katika utumishi. Vile vile aliondolewa leseni ya uchungaji katika Episcopal Diocese of Massachusetts huko Marekani, ambako pia alikuwa akihudumu kama mchungaji raia wa huko. Hii ni kwa mujibu wa barua ambayo tuliipata kutoka kwa askofu wa dayosisi hiyo Alan Gates mnamo tarehe 21 Julai, tarehe 12 Julai 2023. Aidha, kwa hiari yake mwenyewe Kasisi Elibariki Kutta aliamua kujitoa kabisa Kanisa Anglikana Tanzania na kuanza harakati za kuanzisha kanisa jipya alimokuwa akiliita jina la Episcopal Anglican Province of Tanzania. Uamuzi wake wa kuanzisha kanisa hilo ulikuja na hatua ya kutaka kutumia maeneo ya Kanisa Anglikana Tanzania huko Mlali, Mpwapwa, pamoja na mavazi, vitabu vya ibada na kuvuta baadhi ya wachungaji na waumini. Kasisi Elibariki Kutta na kundi lake wametumia vibaya haki ya kikatiba ya kuabudu kwa kuamua kutaka kuendesha huduma zao hapa nchini kwa jina la Episcopal Anglican Province of Tanzania, jina ambalo limeshabihiana kwa karibu mno na Anglican Church of Tanzania ambalo ndio sisi sasa, ambalo tayari kanisa limesajiliwa tangu mwaka 70. Historia ya jina Anglikana ulimwenguni inayoanzia karne ya 4 na maendeleo yake yaliyofanyika ndiyo yanazalisha kitu kinaitwa Episcopo leo. Kanisa hili lina mali zake ikiwemo urithi wa vitabu vya sala, nyimbo za dini, nyimbo standard na mavazi yanayotambuliwa katika ibada za kama shimie, rocheti, stora, skafu, kopu, chezubo, skafu na mitre. Haya ni majina ya Kianglikana. Matumizi ya jina Anglikana, mavazi ya ibada na vifaa vya ibada na taratibu za ibada kunakofanywa na makanisa yaliyoanzishwa hapa nchini ikiwemo Anglican Episcopal Anglican Province of Tanzania ni kitendo cha makusudi chenye nia ya kuvuruga amani, utulivu, haki ya kuabudu ya Watanzania na kuharibu utambulisho wa kanisa Anglikana uliojengwa kwa muda mrefu na kwa gharama kubwa. Uamuzi huo pia unakusudia kuchanganya waumini wa kanisa Anglikana Tanzania na kuvuruga urithi wa kanisa Anglikana ulimwenguni. Kanisa Anglikana Tanzania limesikitishwa sana kuruhusiwa kwa usajili wa makanisa mapya kwa majina ambayo ni dhahiri kabisa yanashabihiana na makanisa yaliyopo. Tarehe 15 Septemba, kupitia vyombo vya habari, Kasisi Elibariki Kutta alionekana akiwekwa wakfu kitini kama askofu wa Episcopal Anglican Province of Tanzania. Sambamba na uzinduzi wa kanisa hilo huko Mlali, hivi karibuni tumeona pia kupitia mitandao Kasisi Elibariki Kutta akitoa huduma za kipaimara katika maeneo mbalimbali ikiwemo Dayosisi ya Rift Valley ndani ya kanisa Anglikana Tanzania, na akinyadi kuwa kanisa hilo lake limekuja kuleta mapinduzi kwa waumini wa kanisa Anglikana Tanzania, na hii ina maana kuwa huduma yake inakusudiwa kuvuruga utulivu na amani vilivyopo ndani ya kanisa Anglikana Tanzania, jambo ambalo halikubaliki kwa kuwa ni kinyume na haki ya msingi ya kuabudu hapa nchini. Ili kuthibitisha nia hiyo ovu ya kuvuruga utulivu ndani ya kanisa Anglikana Tanzania ambao umekuwepo kwa muda mrefu, Kasisi Elibariki Kutta amesikika pia akikashifu kanisa Anglikana Tanzania na viongozi wa kanisa hilo kwa kuwatambulisha kwa umma kwa majina ya mafarao na pia kueleza umma kwamba kanisa hili linajihusisha na matendo yaliyo kinyume na maadili kama vile vitendo vya ushoga. Jambo la kushangaza sana, kauli hizo za Kasisi Elibariki Kutta sasa kama njia ya kutaka kuvuna waumini ili wajiunge na kanisa lake. Jambo la kujiuliza kimsingi ni kwa nini aling'ang'ania kupata uaskofu kwenye dayosisi ya Mpwapwa, kanisa hili hili ambalo leo anaona halifai na analitukana kama viongozi wake ni mafarao na mashoga. Wito wetu kwa Kasisi Kutta ni kuacha mara moja kutumia kauli zisizofaa dhidi ya kanisa Anglikana Tanzania na viongozi wake, na pia kutotumia jina la Episcopal Anglican Province of Tanzania kwa kuzingatia ukweli kwamba jina hilo linagongana na kushabihiana sana na kanisa lililopo la Anglikana Tanzania ambalo ndio sisi. Kadhalika, tunaiomba serikali kutunza amani iliyopo na haki ya kuabudu ya Watanzania. Kwa hili tunaiomba serikali kupitia msajili wa jumuiya Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kuchukua hatua stahiki za kusitisha matumizi ya majina ya makanisa ambayo yanaiga makanisa yaliyokwisha sajiliwa ikiwemo kanisa la Free Anglican Church of Tanzania, kanisa la Kiinjili la Anglikana, The Evangelical Anglican Church, Na Episcopal Anglican Province of Tanzania. Serikali izuie madhehebu ya dini kutumia majina yanayofanana, jambo ambalo sio tu linaleta mkanganyiko kwa waumini, bali pia linafanywa kwa makusudi ili kuwawezesha wale wanaoanzisha madhehebu mapya ya dini kujificha humo ili kupata waumini na kuwafanya mateka wa kiroho. Aidha, kutokana na uzoefu wa hivi karibuni wa baadhi ya makanisa yanayoendeshwa na wageni kutumika kudanganya Watanzania, tunaiomba ofisi ya msajili wa jumuiya kufanya uhakiki wa kina wa madhehebu ya dini na wamiliki wake kabla ya kuamua kuyaruhusu kufanya huduma zake hapa nchini. Kwa kutambua haki ya kikatiba ya kila Mtanzania kuabudu pasipo kuvunja sheria, tunaiomba serikali kulitazama kwa makini sana jambo hili na kuchukua hatua stahiki za kuwataka wamiliki wa kanisa hili la Episcopal Anglican Church of Tanzania na makanisa mapya yenye kushabihiana na yale yaliyopo tokea zamani kubadili mara moja majina yao, pia kuzingatia sheria na taratibu za nchi katika kujiendesha. Kama viongozi wa dini, tunatoa rai kwa serikali kuweka mifumo madhubuti ya kuratibu haki za uanzishwaji wa jumuiya za kidini kwa nia njema ya kulinda amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Serikali itazame upya pia usajili wa makanisa ambayo yanashabihiana majina, kwa kuwa baadhi ya viongozi wake wanatumia mbinu hiyo ili kuwavuruga na kuwapotosha waumini na hatimaye kuwafanya watumwa wa imani. Mwisho kabisa, tunapenda kuwajulisha waumini wote wa Kanisa Anglikana Tanzania kubaki kuwa watulivu ndani ya kanisa lao wakati taratibu ndani ya kanisa za kushughulikia swala hili zinaendelea. Ijulikane pia kwamba kanisa la Episcopal Anglican Province of Tanzania kamwe, na ninarudia, kamwe si sehemu ya kanisa Anglikana Tanzania wala si sehemu ya kanisa Anglikana duniani. Na mwisho kabisa, ijulikane dhahiri kwamba kanisa Anglikana Tanzania linakataa na kulaani na kupinga vitendo vyote vya ushoga, halikubaliani na ushoga na halishirikiani na mashoga, wala si sehemu ya kanisa la mashoga hapa duniani. Tamko hili limetolewa nami katibu mkuu wa kanisa kwa niaba ya maaskofu wote wa kanisa Anglikana Tanzania.